One goes out to my beautiful woman, Agatha. In a million, you are beautiful. You're my number one baby, my pretty girl, forever be. You're the woman that I love. Every day, like I want you beside me. I'll do anything for you. I believe that I'm feeling you, girl. Nakupenda mami, umeumbwa ukaumbika. I will love you forever. Sura nyota, mama sita. I will love you forever. Hello guys, and welcome back to our channel. So today we have something big for you. Eh? Today we are talking about our good moments and bad moments, our experiences with our exes, our past relationship. So welcome.
Pia unaweza comment hapo below utuambie your experience.
Yeah, Remember to comment on our section below and say what you feel like. Comment experience yako ilikuwa aje and then let's see how we go about it. Sawa?
Yeah.
So where do we start? Hmm?
Okay, mi naona tuanze na the good ones 'cause najua ilianza in a good note, unaona? So hakuna haja uanze na negative then umalize na positive one. Venye tu ilienda, unaona?
No, because It always starts on a good vibe.
The flow. Yeah, good
So tuanze na hiyo good vibes, ndio?
Yeah.
So who goes first, me or you?
I think wewe.
Mimi?
Yes.
Sawa. Mine is, yangu ni funny lakini sawa. Now I'll Yeah.
Your good moments. Tuambie.
Okay. Before I met her, before I met you, I have been in three relationships.
Yes.
Yeah, three major ones.
Mi ni wanne.
Hey, y'all, come look at this.
Mi ni wanne.
Four.
Yeah, mi ni wanne.
Anyway, si mbaya, four.
Yeah.
No, Uko na experience.
I know, I know. No, si najua uko na ma exes ngapi, so I know mi ni wanne. Yeah, uliniambianga mi ni wanne.
Yeah, but I count my serious relationships as three.
So ni mingi?
Achana na zile za, you see, kuna zile za mingling, mingling, maybe when you're single then you start mingling.
Wangapi ulikuwa na something? So hesabu, tupeleka hesabu.
Please. Don't start me.
Wamefika 10.
Okay, ni wengi. Si sana, si sana.
Huyu Amepishisha 10, si ndio?
Si sana. Ah, si sana. Honestly, si sana, but okay.
Okay.
Yeah, I major in three because I have been in three relationships, serious ones. Relationships zenye zinakutingiza, unaelewa?
Na zenye ulikuwa umejitolea, that is.
Exactly. Now that's the point. Zenye nilikuwa nimejitolea. Yeah. Now, my first ever relationship, that was immediately
after high school.
I was done with form 4. Now, ilianza nikiwa high school. Yeah, with a very serious woman, lady at a very serious woman, lady at that time tulikuwa tunajiita tudem na tuchalichali fulani hivi, unacheki. Yeah, so ilianzia high school and it happened that my dad was teaching in a certain high school, A girls' high school.
Yeah, ukaenda kumtembelea. Yes.
So I went to perform in that school. It was a culture day. Wanaita cultural week ama cultural day, kitu kama hiyo. So pale ndo wanapeana miss, unaelewa, miss this, miss this, zile ma fashion show.
Hiyo ilikuwa high School bado?
Yeah, high school.
Oh, okay.
So I want to perform there. And my first best moment, my first best moment in my first relationship was the moment I laid my eyes on her. That was the first best moment. So it happened that she was a model. Alikuwa anaenda pia kumodel pale.
Okay.
Akimodel pale, fashion show, blah blah blah. Then after that cultural day, I approached her and of course we exchanged numbers.
Dem alikuwa high school bado hiyo time ama?
Yes.
Ama mlikuwa mmemaliza?
Hata mimi bado nilikuwa high school.
Oh, mlijuana high school.
Exactly. Tulijuania high school. So tukachukua hapo numbers. Then we were chatting, tunaelewa ile ku exchange ma vibe, people are dating well, mnaendelea poa. Vibe ikashika, we started dating officially, blah blah, things went well. So after form 4, so alijoin campus mbele yangu. Yeah? Sasa I think vile alijoin campus sasa, siwezi sema
So your best moment ni ile tu ulimuona, there was
that best moment, the first best moment was when I saw her. That very moment, it was good. No, the other best moment is any moment we are together and the mood is musical.
The mood is musical. Specifically naweza sema, if I specify, naweza sema two best moments. The moment that I lays my eyes on her and anytime we're together and the mood is musically, I was feeling the vibe. Mbaya sana. The worst moment of that relationship, it is the breakup day. Nilikuwa kwa my cousin's house, nilikuwa naishi naye at that time. So I received a call. Saa hiyo nimefurahia, babe amenicall. Nikasikia call that we are done.
Reasons?
Reasons She cannot tell me.
unknown.
She's not willing to tell me. Nikimuuliza why, ananiambia like she's feeling like she's not giving me what I want. She's feeling like she is so afraid that she might hurt me. She is so afraid that she's not giving me kenye nataka ile kabisa kabisa. So mimi nikamuuliza nini hiyo yenye sitaki? No, akaniambia tu like I'm just feeling. So of course I knew there was someone else. I also had a friend in that school.
So they allowed you kuingia kwa gate hiyo siku.
Exactly. So kenye nikafanya, nikaingia. I had a friend there, homie. Alikuwa homie wangu. Nikamuuliza, you know this girl? Akaniambia, of course. Nikamwambia bas. See, you show me her room.
So alikuwa anaishi hostel?
Yeah, ndani ya shule. Nikamwambia show me her room, akafeel, akaniambia no, it's not suitable because I think he also knew something. I tried to call again that night, wapi? I was so broken. Broken. Ile mbaya. Alafu majamaa mnaelewanga tu zile ma first love. Ma first love zinauma. Ma first love zinauma.
So yangu haiwezi kuoma.
Eh? Ngoja kwanza. No, I'm still there. No, personally naweza sema about my first relationship, that was the thing. Yeah.
So let me start with my, okay, niko na two exes, by the way, huyu ni watatu sahi.
Wait a minute. Wait, wait a minute.
Niko na two exes, by the way, huyu ni watatu sahi.
Hold, wait. First of all, you're not gonna speed past that like you didn't just say what you just said.
Huyu si ex, this is my current boyfriend actually.
Chineke.
No, no, no. So niko na two exes, my first boyfriend na mwenye niliachana naye juzi before nipate huyu. Si juzi ya hivi karibuni tu. Anza na first love wangu. Tulipatana primary school actually.
Oh my God! Wow! Primo. Way!
Yeah.
Eh? Primo.
Manze, tulipatana primary school in class 7.
Yaani ulianza mapenzi ukiwa primo?
Okay, hatukuwa tunafanya anything by the way. We are good friends by the way. Nikwambie. Tulikuwa ma best friend, ma friends. Hata yeye mwenyewe anaweza kuambia. Tulikuwa tunaenda kila mahali, like kuenda kuchota maji. Unajua kwetu ni huko ushago. Umeenda na baiskeli kuchota maji. Unajua kusema baiskeli watu wengine hawajaenda kuchota maji na baiskeli, but we used to do that, unaona? So ningepita side ya kwao. Alikuwa hiyo time alikuwa anaishi kwa auntie yake by the way. Mamake hakuwa around. So ningepita kwa auntie yake nikimpick tuendee maji ya kunywa kwa tap ingine ilikuwa mahali. Tunaenda tukipiga story kama good friends. Then tulianza tukiwa class 4 kuwa best ni friends by the way. Ikifika class 7, unajua sasa ameanza kugrow manze kwa class 8, nilikuwa class 7. Akaniambia cheki manze, like nakumbuka akiniambia ananitaka. And niko class 7 manze, I'm like, what is that? Akaniambia by the way nakutaka, aliniandikia kaleta by the way, hiyo time hatukuwa na phone. So akaniandikia kaleta manze. Nikaletewa. Nikaona ameniandikia ati Agatha, sijui I want you. And I was like, nikaendea best friend yangu.
Anakutaka.
So nikauliza best yangu aje, like, so nikamuuliza aje, surely huyu ananiambia nini? Akaniambia kwani huelewi? So I'm like, I don't understand. Akaniambia nataka ukuwe girlfriend. Nikamwambia we are still young for that. So mimi nikamwambia you have to wait, I'm still young, unaona. Alikubali by the way, unaona. So akakubali, akaniambia yeye ana rush but anaweza taka tukue boyfriend na girlfriend.
So what was it?
So the best moments, naweza sema tu ile time ilikuwa first love wangu.
Anything you people did extraordinary, something kitu poa, kitu tamu.
Hata tu ilikuwa tu utoto. So sasa sitaka kuongea. Okay, mimi naweza sema tu ni ile tu hiyo time mlipatana, hiyo ndio ilikuwa tu best way, like yaani tu tulikuwa manzi, like tulikuwa tuna understandiana manzi, though tulikuwa young, hatukuwa tunajua what we were doing. So after form 4, nimemaliza form 4 sasa, tukaachana. Then nikajoin campus. Then hapo nikapata my second boyfriend, my second ex anyway.
Let me put it that way. So tukapatana through a friend, unaona?
So uko kwa wa pili sasa.
Yeah, huyo mwingine, the worst moment ni ile tu tuliachana manze, we involved our parents actually in our relationship, which was not good. To involve both parents. In fact, No, I was nilikuwa nimemaliza form 4, alafu aniambia tena like asha move on na kuna girlfriend.
At an early stage, of course. Mlina.
No. Yeah. Baba niko na exes wangapi? Only two. Amjui ni yupi na yupi. So msianze kusema ha alidate huyu, ha alidate huyu, no. Amjui ni yupi.
Mnajijua. You people know yourselves.
Wao wenyewe ndo wanajijua. Wasi wewe ndio ujijazie hapo kwa my friend was my heart, najua kadha alidate huyu na huyu, no, me I never dated those guys, no. No, only two. So like I was saying, so the second experience, the best ones, ni ile time ilikuwa na mvisit kwake and we never used to cook. Ilikuwa to take away. Manzi unakaa kwake kama we ni queen. Manzi, you're not doing anything. You are not washing your own clothes, not his clothes. Kazi yako ni kuwatch movie.
Hey, maisha London. Yeah.
Manzi, so angeamka aende job alafu aniache. Unaona? So mimi ninge watch movie. So the only time we used to cook, ile time ameleta cousin yake. But hiyo cousin yake alikuwa mzuri. Cousin wherever you are. No, he's no longer my cousin anyway. But wherever you are, you know yourself. Alikuwa kijana, yani alikuwa mwanaume, but I think he was younger than me, either one year ama, but we used to be friends, unaona? So we could do anything together manze. Tunaacha manze ananiambia, "Hey, tell this man atubuyie nyama ya kilo manze tukule leo." So manze tungemwambia hiyo time yeye ndo alikuwa anapika by the way. Akikuja hiyo time alikuwa analeta kazi yake, ile time ako na night shift, ndo nisiboeke kukaa kwa nyumba peke yangu, nisiogope. So you can imagine how queen I was. Like I never used to do anything, not washing manze. Ningekaa huko one week, alete msee wa kuosha nguo, nitoe nguo zangu chafu na zake tufuliwe, tena akuje atuanulie, atuletee, atukunjie kila kitu manze. So imagine nilikuwa nimeanza kuturn kuwa lazy. Yeah, that was the best moments. Na anyway, hizo tunaweza sema hiyo ndio best moments because mimi si mtu mimi, okay, mimi nafanyanga lakini sipendi kupika na sipendi kuosha, but I always do because napenda kuwa clean, unaona?
Nakusikiza.
Yeah.
Nakusikiza.
So the worst moments ni ile time after kudate for a while na ilikuwa naenda kwake twice in a week, ilikuja ikachange. Ni hiyo siku ilifika mahali, hiyo time, not siku, hiyo time ilifika mahali nikakaa whole month, a full month kama sijamuona, but we used to talk. He used to call me, to text me, everything, lakini I felt something was off, unaona? Like yeah, I started changing.
So he started changing pole pole.
No, nikashangaa what is happening. Nikamuuliza, akaniambia ni kazi. Nikampea time yake yenye alikuwa anataka afanye kazi zake. Ah, mi nikakaa one ni full year, ni full month imeisha. Ah, nikamtext nikamuuliza, "Are you sure ama kuna mtu?" Akaniambia kuna mtu. Venye niliinsist, I think ni kuinsist ama ni question a lot. The following week, the following weekend, not week, ndo akaniambia whether I can come and visit him. It was on Friday. Nikamwambia, nikaniambia, "Ha, mpe kichwa pia wewe usikuwe mrahisi," unaona. Nikasema siendi hiyo Friday. So the following day akanipigia from saa 12 ya asubuhi. "Agatha, can you come and see me?" I'm like, "Can you come tuongee hizo issues zenye tuko nazo, nikwambie mbona siku huko unakuja kwangu." Hiyo Friday ikaisha, Saturday ndo akanipigia kuanzia saa 12. Nikamwambia naosha, nikaanza kuosha. Venye nimaliza kuosha nilikuwa nimejiambia siendi kumuona. Nikalala. After kunipigia nikagonga usingizi. Nilikuwa nashtuka saa 12, nikapata missed call kama 20 hivi. Amenipigia, amenipigia, ndio nikampigia. Kwa time naenda kumpigia akanipigia tena. "Umefika wapi?" Nikamwambia nimefika town, nilidanganya ndio nilikuwa kwa nyumba, hata sikuwa nimeoga. Akaniambia hapo usifike usiku. Unajua sipendi ukifika usiku. Cause mimi nilikuwa naenda kwake. Nilikuwa nafika kwake saa 3, saa 4, saa 3, saa 4. Sijaifika saa 2 ama saa 1. Saa 3, hata siku ya kwanza, the first date, nilifikanga saa 2 ndio ilikuwa the highest ndio nimefika kwake. Sijui mbona, but nilikuwa napenda usiku.
Yani first date msee aliingia kwa nyumba 10 usiku.
10 usiku.
Guys, you know the rest.
No, no, ilifika 8, niliingia 8. Na alikuwa na best yake though.
Sawa.
Hiyo siku yenye ni first date, our first date. Alikuwa na best yake alinikujia stage then.
Yeah. Nilikuwa nafika tao na nimemdanganya nishafika tao, ilikuwa saa 2 already. Amenipigia simu akaniambia, "In 10 minutes usipofika hapa, please go back." Nikajiambia, kwani nimeolewa? Eti narudishwa?
No, those are just conditions you were given, lakini sawa, endelea.
So manze nikajiambia aje, nikasema sirudi. Nimeshafika town nikaingia kwa gari, nikaendelea. Kufika kwa barabara katikati, siku ya mkosi ni ya mkosi. Gari ikaharibika. Ika take 30 minutes kutengenezwa. Imagine nitoka tao saa 2 na dakika 10. Imetake 30 minutes, hiyo ni 8:40 already. Na nimeambiwa in 10 minutes nisipofika kwake nirudi. Ah, nikajiambia, akanipigia akaniambia, "Nimekwambia usikuje." Nikaendelea kuenda. Nimekuwa katikati ya barabara nisienda, niko karibu kufika. In fact kwake ndo karibu kuliko kurudi. Nikajiambia acha niende. Kufika stage nilikuwa nafika 9:36, nakumbuka vizuri. Nikampigia simu, akaniambia ameenda kulewa na mabeshti zake. Imagine.
Hey.
Ameenda kulewa na mabeshti.
That guy knew you were coming.
Yeah.
Ni vile tu umefika late.
Yeah.
So he got pissed off.
Yeah, na amekasirika.
So akaenda kulewa na mabeshte wake.
And the funny thing, hapo anafunga nyumba, niko stage, niko stranded na sina transport ya kurudi. Na sikumwambia sina transport, but they was very very pissed off. Ah, mimi sikuwa na transport. In fact nilipigia my ex. Mwenye nimetoka kuambia ndo alinitumia 530, hata kama alikuwa na 530 kwa M-Pesa.
Wewe, imagine, you are going to see your boyfriend, amejam juu unafika late, ameenda kulewa na mabeshte, amekataa kupick call yako, kama alipick call yako sijui hapo amejam, so you decided to call your ex boyfriend.
Okay, alikuwa anapick calls. Hiyo ndo alikuwa mwokozi for that need during that time.
But anyway, it's understandable. You are stranded, ulishindwa vile utarudi, so you had to, the only person mwenye ata save the situation is your ex.
Exactly. Mwenye naamini, mwenye nilikuwa najua tu hawezi kosa kunitumia. Unaona? So akanitumia.
We, penye huko huyo ex uliguza pazuri ni kama
Kwenda huko. So mimi akanitumia, nikapanda gari. Kwa hiyo gari nilikuwa nimenuna. Nilikuwa machozi tu.
you are so mad kabisa.
Machozi, kama mtu angeniuliza ati nini shida yako, ningelia shangae. So
So did you people talk after that? Ulirudi kwa nyumba?
nirudi kwa nyumba, he never called me. Tulikaa full week kama hajaniongelesha na mimi sijamuongelesha manzee.
So hakupiga simu totally.
Yeah, hakupiga simu, the funny thing. Hata hakutaka kujua nimefika kwa nyumba saa ngapi, nitoka kwake saa 4 na kitu. So imagine mtu anapaswa kuwa caring ndo someone you're calling him your boyfriend, yet anakutreat hivyo manze. He is not even calling you manze. Kumaanisha maybe alikuwa na kademu kwa nyumba, I don't know manze.
Lady,